Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Shalom shalom.
Shalom shalom.
Emmanuel au MC Pilipili, mimi ni mmoja kati ya niliyewahi kuwa jirani yako.
Ya, yani kweli ni kweli umekuwa jirani yangu. Sijakutongoza hivi.
Ulinitongoza? Hapana bwana. MC Pilipili, mimi ni mmoja ya mtu aliyewahi kushuhudia mahusiano yako wewe na Nicole Franklin.
Yeah.
Kwa nini uliamua kuposti picha za Nicole ukiwa na yani kama unalalamika wewe kweli sijui nini na nini, baada ya zile picha za Nicole na Mwijaku ku trend labda kama wamefunga ndoa wako kwenye mahusiano? Kwa nini uliamua kutumia ile technique labda kama unalalamika yani da wewe Nicole hivi na hivi hivi? Kwa nini uliamua kutumia ile idea?
Ile si ilionekana kwenye ule wimbo ulivyotoka. Kwa sababu ile ilikuwa ni picha ya wimbo.
Nyimbo ilikuwa bado haijaachiwa.
Kabla haijaachiwa, maana tulifanya vile ili watu wawe kuweka watu wawe na motive kuweza kuangalia na kutamani kuangalia, ambao ni kitu cha kawaida. Diamond mwenyewe kabla ya kutoa nyimbo yake tuliona yule msichana yule Lynn, yule official Lynn, mara anamshukuru Diamond siku kumnunulia nyumba, mara gari, mara nini, na baadaye nyimbo inakuja kutoka, watu wanakuja kuona. Ni kwa hiyo ni kitu kama hicho, na jinsi ambavyo tulicheza na yule, jinsi ambavyo kumpost na nini kumwangalia, yani imekuwa kitu ambacho kimeenda.
Nazungumzia zile captions zilikuwa kwa ajili ya nyimbo au ni kweli zilikuwa zinatoka moyoni?
Zilikuwa ni kwa ajili ya nyimbo, kwa sababu tulikuwepo siku ya kurekodi na mimi nilikuwepo wakati anarekodi. Okay. Kwa tukarekodi na mimi fresh, tukamalizana fresh, huyu akaenda kushoto kulia. Kwa baadaye nyimbo ilikuwa inakaribia kutoka, tukajua tutaanza na hii, tutaanza na hichi, tutaanza na hichi.
MC Pilipili ni moja kati ya wasanii au comedian ambao wanamiliki mademu wakali sana tangia nianze kumfahamu. Nikimwongelea Nicole, nikimwongelea Rose Ndauka, ni watu maarufu pia wazuri, na Nandy pia.
Nandi.
Nandy mbona mfupi imekuweje?
Wale watu warefu.
Kwa nini Nandy?
Na Nandy pia.
Kwa nini Nandy? Kwa sababu mimi najua MC Pilipili waga anatoka na watu kidogo warefu.
Wanakuwa warefu kidogo.
Yeah.
No, Nandy character yake. Nandy she's very beautiful, she's talented, lakini pia ni mtu anayejiheshimu sana na mpenda Mungu na nini. Na ndio maana mimi hata nilipoona ile video yake ambayo ilisambaa hapo katikati, nilimtafuta, nilimpigia simu kumpa pole na nini. Nilijua ni vitu vya kawaida kwa sababu najua kwa jinsi ambavyo ninamjua yeye sio mtu wa vile. Yeah.
Okay, baada labda ya MC Pilipili kudate na mastaa kadhaa wa Bongo, je, kwa sasa hivi MC Pilipili anajihusisha na mahusiano na nani labda? Kwa sababu watu wengi wanajiuliza baada ya Rose Ndauka ndo alikuwa wa mwisho kuwa official. Je, baada ya Rose Ndauka ni nani ambaye amefuata?
Msichana ambaye niko naye sasa hivi ndo namuoa sasa. Ndo namuoa kabisa. Kwa hiyo bado sijawa na ile nafasi nzuri of course ya kutaja kwamba niko na fulani, lakini kwa sababu last mahusiano ambayo ya mtu ambaye tumepostiana hapa na pale ni Nandy tu nafikiri, lakini huyu anayefuata ataonekana siku ya ndoa kama ilivyokuwa kwa Alikiba.
Okay. Na ndoa yako tunaitarajia lini labda kwa mashabiki wa MC Pilipili waitarajie kuanzia lini ndoa yako?
Sio, ni hivi karibuni, hivi karibuni. Mwenyewe nimeshachoka kukaa peke yangu. Nafikiri no.
Umechoka kukaa peke yako au umechoka kupitanisha leo Mariam, kesho Amina, kesho Nicole, kesho Rose?
Kukaa peke yangu.
Kukaa peke yako. Okay, neno la mwisho labda kwa mashabiki wa MC Pilipili, kwa wale ambao labda wanatamani sana kuona labda stand up comedy zinafanyika sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, ni kitu ambacho kimekuwa kifanyiki sana Bongo. Je, kwa upande wako wewe labda umejiandaa kwa lolote kuhusiana na swala hilo?
Mimi nawaambia kwamba nawashukuru kwa jinsi ambavyo wananionyesha upendo na naendelea kufanya comedy. Show yangu ya kwanza kubwa ya stand up comedy kwa mwaka huu nilifanya hapa Mlimani City ambapo nilikuwa na Basket Mouth, na show yangu ya pili naifanya Mbeya Jumapili tarehe 10, na naifanya Mbeya pale show yangu ya pili, na nafikiri kuna show nyingine ambayo inakuja Dodoma pia hivi karibuni. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru sana, na kila unapoona kwamba show ya comedy inafanyika wajitahidi kujitokeza.
Okay. Umeshawahi labda kufikiria labda wewe unafanya labda comedy labda kila baada ya mwezi, kila mwezi kama nchi nyingine labda wanavyofanya? Wewe kwa upande wako umeshawahi kufikiria kitu kama hicho?
Nimeshakaa na management yangu, kwa hiyo tuna utaratibu mzuri. Haiwezi kuwa kila baada ya mwezi au kila baada ya miezi mitatu au kila baada ya miezi miwili au baada ya wiki, lakini tuendelea kupanga tuweze kufanya kitu kama hicho, kwa sababu sisi ndio tumeanzisha na tunajua tutaweka utaratibu mzuri.
Okay. Pia umeshawahi kufikiria labda nawe kufanya siku kitendo cha kijamii kama alichokifanya leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Yes, nitafikiria. Nafikiri wewe ni kama mtu wa tatu kuniuliza kuhusiana na hicho. Kweli nafikiria kukifanya, na sehemu yangu ya kwanza ambayo nitaanza nayo kuifanya ni Swaswa Dodoma. Kwa nitaanza kufanyia pale katika nafikiri Ramadhani ijayo Nitaenda kufanyia pale na katika ile nyingine mfungo ule mwingine wa Kristo kwa Resma, na yenyewe pia nitafanya.
Kwaresma.
Nafikiri ni kitu kizuri unapowapa especially wahitaji na watu wote ambao wapo karibu na wewe, kuna baraka zinakwenda na wewe.
Okay. Na katika harusi yako je, na wewe utatumia nafasi kama hii labda kualika watu wa kila aina au utawalika wale watu maarufu?
Hapana, mimi ni mtu wa watu. Mimi ni mtu wa watu, watoto wanaonikubali, shukrani ni maalum waje pia katika hiyo shughuli, kwa sababu mimi naendelea kuamini ya kwamba mimi kama ni fan wao, basi mke nitakayemuoa ni shemeji yao.
Oyo. Wifi anakuja jamani, nyie manyakunyaku. Kazi kwenu. Neno la mwisho kwa mashabiki wa MC Pilipili.
Bwana, mimi nawakubali sana bwana, asanteni sana kwa love mnaonionyesha, yani nawashukuru sana.
Asante.
Bwana, poa poa.